Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, upande wa TikTok sasa hivi nondo na nondo, nondo na nondo.
I own nothing huku wala I own nothing kwenye kampuni yoyote. Mimi ninachoumia zaidi ni kuona wakati tuna nia ya kweli and positively, na mimi inanigusa, tunashindwa kwenda tunavyotaka kwenda.
All right, Suleiman, so let us start.
On the same time tunakuwa
Tuanze sasa kuanzia nani, tuanze kuanzia pale tulifanikiwa wapi, na kama ulivyoanza mwanzoni, nafikiri uko smart, unaweza ukavunja vunja, kwa sababu wako watu wanakusikiliza pia huko nani Instagram, na ni namba kubwa. Mimi watu 200 ni watu wengi sana. Twende zetu brother, wale wanaorekodi twendeni.
Sawa. Sawa, haina shida. Mimi nitaanza kama tu sitokuwa nawachosha, maybe nikiongea muda mrefu labda inachosha, labda tu mnipe muda.
Hautuchoshi, hautuchoshi, twende zetu.
Sawa, ninachosema ni kitu kimoja kwamba mafanikio ya kitu chochote kile lazima kuwe na mpango, haiji as incident. Sasa hata sisi hatuko hapa as incident, kama bahati mbaya, hatuko hapa kama ajali. Yaani Nuruvasi, Mungu hajakuleta hapa duniani kama bahati mbaya, kuna lengo amekuleta kufulfill. Hata kama ukifia hapo kwenye live saizi ukapigwa bastola ya kichwa, lakini lengo umelitimiza, umeweza kuinitiate live na watu wanajua kwenye live walikuwa wanazungumza nini wakipanda kwa Nuruvasi. Maana yake itabidi atafutwe mtu mwingine atokee kama Nuruvasi, watu hao wanapanda. So lengo la Mungu utakuwa umelitenda. Ninachotaka kusema ni nini? Tulianza tarehe 29 vizuri, na tarehe 29 ikuamkia tu tarehe 29 mwezi wa 10. Tulianza, kuna watu tangu mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, tukaja mpaka mwezi wa tisa, mpaka mwezi wa 10. Tuko na watu wanaitwa akina Boke, kuna yule bwana mmoja anaitwa Msukuma, kuna watu walikuwa wanaacha kazi mchana, tunakuja kwenye live kufanikiwa. Tumefanya analysis ya kwamba kwa nini tumefanikiwa na sehemu gani tumeshindwa kuitoa serikali. Tutakuja kuona kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini ukiyagawanya yanaweza akawa ni mawili au matatu, lakini sababu kubwa ya yote hayo ni strategy. Tulifanikiwa kwa sababu ya strategy. Sasa tumekuja tumepoint, tumeplot maandamano mengine na nasema hivi kwa uchungu kwa sababu baada ya movement ya tarehe 29 wengine tumebadili majina na tumekuwa tukipanda kwenye live tunakataliwa kwa sababu yamekuwa mazoea kwamba lazima nimuone Nuruvasi au Sama, hata kama ataandika Sama ya Kiswahili niione vile ndo nitaamini, sijui unaelewa, au sauti ya Sama nimeikalili. Lakini nataka niseme hapa chini bado kuna watu wana madini hapa chini, hapa chini mkiweza kushughulika na watu. Abili alitokea hapa chini na alilalamika sana, alisema nilikuwa nikikuomba mara nyingi hapa chini unipandishi. Hata na mimi mara nyingi sipandi na ninajua kwa nini. Kwa sababu akaunti yangu sio kwamba Nuruvasi au Sama au nani ananichukia, iko private. Private nasikia kuonekana kwa host ni ngumu. Sometimes host anaweza asiwe anaiona account private. So kunipandisha mimi hata hapa nimepanda kama bahati mbaya. Yani kama bahati mpaka mwenyewe nikaja kujiangalia nikakuta nimeshapanda, nikasema hii sishuki. Ngoja hapa hapo tu akinikaribisha tu akihisi kama ni mamluki au nani ndo nitaongea sasa, ndo kwa mara ya kwanza. So iko hivyo. Issue ambayo mimi nasema sasa natilia mkazo, haya maandamano yote mimi nimefanya strategy baada ya kuwa mefeli. Haya maandamano matatu ya tarehe 9, tarehe 25 na haya juzi ya tarehe 1. Na tangu yale ya tarehe 9 kabla hayajafanyika, wiki mbili kabla nilishajua yamefeli. Ila tu sikuweza kupanda nikaweza kuwaambia wengine kwa sababu kulikuwa kufeli. Yalianzaje? Yalianza hatukuwa na mpango. Lakini nilichokuwa nasema Nuruvasi, sisi saizi mtoto anazaliwa, mtoto anatambaa, mtoto anaenda anakuwa. Kwenye hata biashara kuna kitu kinaitwa nini ile life cycle. Life cycle ina sehemu karibu tano, ina development stage, ina initial stage, ina growth stage, alafu ina decline stage, ina maturity stage, alafu ina decline stage. Na kwenye kila hizo strategy, na kwenye kila hizo stage kuna strategy zake. Huwezi kusema strategy wakati una develop product inafanana na strategy wakati uko kwenye nani, kwenye maturity. Kwenye maturity unapata competitors wengi. Ndio sisi tarehe 29 tulifanikiwa kwa sababu cha kwanza serikali ilijua swala la mzamzaa. Sema watabi Tanzania hii bora hata Uganda wanaweza kaandamana, sio Tanzania. Kenya sawa, lakini Watanzania hawawezi. Ndio walichokuwa wanajua, ndio maana walikuwa surprised sana. Baada ya kuwa surprised, oho, mtoto ameshazaliwa, tumetoka kwenye development tuko kwenye initial stage. Kwenye initial stage lazima tuje na strategy zingine. Tukaja sasa safari ya pili, okay, wenzetu wameuliwa, damu zimemwagika, sijui na nini nini, tukawa tuna mambo mengi. Inabidi tuje na mpango, sio watu wale tena wa mwanzo, ni watu ambao tumeenda kwenye stage nyingine, na kwenye hii stage tuna mambo makubwa mawili. Tunataka sasa safari hii tufanikiwe, tufike Ikulu.
Tukalikite pale Ikulu. Lakini kitu cha pili, kuna wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kuna watu walitangulia kupiga nondo miezi iliyopita. Kuna watu wamekamatwa wako gerezani bila strategy plan. Nataka niulize swali, tunakumbuka alichokuwa nakiongea Bill? Tunacho bado moyoni kwa uchungu ule ule. Tunakumbuka waliokufa tarehe 29 kwa uchungu ule ule. Tunakumbuka kama sisi tulikuwa kwenye live za kina Boke, tunapanda tunachangia hoja. Tunakumbuka maumivu ambayo muda tuliotumia na kufeli, maumivu nilionayo, je, bado ni yale yale? Kwa nini? Kwa sababu hakuna strategy ya kunifanya mimi nikawa nafikiria hicho kitu mara kwa mara. Tunakumbuka kwamba tuliambiwa hapa kuna mtu amejenga kwenye nchi fulani mpaka waziri mkuu wa hiyo nchi huko Ulaya anashangaa. Tunakumbuka? Tumesahau. Tunakumbuka kwamba tumeibiwa uchaguzi. Tunakumbuka kwamba aliyeiba uchaguzi ameua watu. Tunakumbuka. Tunakumbuka kwamba aliyeiba uchaguzi kabla hajaiba alituambia kutokuwa na nyinyi wala nyunyunyi. Tunakumbuka. Hivyo vyote hatuwezi kukumbuka. As days goes on, tutaanza kuifikiria Taifa Stars ambayo imefuzu kwenye 16 bora kwa sababu hatuna mpango. Na hivi vyote vimewekwa kwa ajili ya kuweza kuiondoa social society kwenye mambo yale ya kinini, ya kisiasa ambao wangeweza kuhoji serikali yao. Vyote vinawekwa kimtego mtego, mara sijui nani anapanda jukwani anampiga picha demu wake, mtu anatokea amevaa nguo sijui kama rais anamtoa jukwani, mtu unaenda unaangalia. Tulishatoka huko kwa sababu yani yale hatuna strategy ya kukumbuka yale mambo, ndio tunaanza tena kurudi huko. Sasa nikawa nasema tumekuja maandamano ya tarehe 9. Tumepanga jamani, tarehe 9 tunafanyaje? Lengo tufike Ikulu. Unajua strategy ya kufika Ikulu wewe? Au unafikiri tunatembea tu tunafika moja kwa moja? Ikulu kuna mageti. Mageti yako matano, na haya mageti matano yameanzia mbali. Haya mageti matano yameanzia from Mwenge, from Ubungo, from nini hapa sijui Tazara, yameanzia kutoka hapo tena kule kwenda mpaka Uhasibu. Mageti haya matano yamenyoka. Ukitoka mageti matano unaingia hatua namba 2, unataka kufika Ikulu. Hatua unajua hicho kitu hakuna. Je, tunajua kwamba si tumekuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na inatakiwa twende na mipango mipya? Hatujui. Kwa nini? Ndio nakuja kwenye swali moja. Je, niulize swali moja Nuruvasi. Akati mwezi wa 3 hadi mwezi wa 5 kulikuwa kuna live kama hizi ambazo ziko saizi za TikTok, live za kuongelea masuala ya siasa na maendeleo ya nchi zilikuwepo? Sasa hizi maana yake nini sasa? Maana yake tuko kwenye growth stage. Kwenye growth stage competitors they may start arise. When competitors start arise, you need to come with a new strategy ya kuweza kujua your strengths and the weakness.
Oh yeah.
And the opportunity and the challenge ni zipi? Lazima uweze kujua. Lazima kwanza sisi wenyewe tuweze kujiassess, sisi tuna internal weakness ipi, alafu sisi tuna strengths ipi. Strengths ya kwanza tulionayo, tuna bunge ambalo liko live, ni hili hapa. Saizi watu hawafuatilii bunge la kina Baba Levo. Hii ni strengths. Strengths ya pili tunayo, tunakutana. Strengths ya tatu, kuna watu wana uwezo hapa kama wakina Abili, kama wakina Twa, kama wewe Nuruvasi, kama hao waliopanda hapo juu wote na wengine wanaosikiliza hapa chini, wana uwezo. Wana uwezo. Huyu mmoja anauza geti la Ikulu liko Mwenge. Huwezi kujua hiyo kama unaangalia kwa macho ya kawaida. Huwezi kujua hiyo, unaweza kufikiri imekosea. Huwezi kujua kama unaangalia kwa macho kama raia. Huwezi kujua kama unaangalia kama huna intelligence binafsi. Huwezi kunielewa ninachokuambia. Kwamba nikwambia geti la Ikulu liko Ubungo, huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa hata siku moja. Kwa hiyo tukuachie kwanza hapo kwa sababu nini? Kosa letu ni sisi, sio la kwako blaza nani. Kosa ni la sisi, hatuna strategy ya kukufanya wewe ukajua.
Bwana yeye, nashukuru sana. Mmeona video inavyokaa kweli, vijana wanajitayarisha kwa vita nyingine ambayo sijui itakuja kuwaje. Kama ni mgeni guys kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.